Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ni kawaida kabla hatujaanza kueleza maelezo yanayofungamana na khutba, huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengi wakati kama huu wametuhusia dua, wana haja zao, na sisi tuliohudhuria pia hatukosi, tuna haja zetu. Kila mwenye haja yake Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake. Mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake. Aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Asokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi ya halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Waliovundikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awaungeunge. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema. Ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na zijana Mwenyezi Mungu awape zijana wema. Wenye zijana Mwenyezi Mungu atusilihishie zijana zetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kila amal yenye kutukurubisha na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo. Na kila amali yenye kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke mbali nayo. Na wenye kuchangia madarasa kama haya kuonekana na wengine kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu atakabalia kwa haya yafanyayo. Na sisi wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu atupe kunufaika na kufuata, na wenye kutoa Mwenyezi Mungu aturuzuku istiqama na aturuzuku na ikhlas. Amin, amin, amin. Khutba yetu ambayo kwamba alikuwa tuendelea nayo ni maudhui ambayo kwamba tumezungumzia. Hii ni kawaida, ukiishi na mja, ukiishi na mtu yoyote, huwa wataka kujua ni mambo gani ambayo kwamba yatakufanya ule upendaye kuishi naye ayapenda mambo yale, iwe ni sababu ya kukupenda wewe. Mwenye mke huwa apenda kujua mke wangu apenda mambo gani ni afanye ili awe ni kipenzi kwa mkewe. Mwenye watoto hupenda ajue watoto wangu wapenda nini niwafanyie ili wale watoto wanipende. Hata pengine anawafanyia hayampendezi Mwenyezi Mungu, yeye angalia mapenzi ya waja, haangalii mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na hapa ni makosa pia, tukosea sana wengi, waridhisha viumbe wakamuudhi Muumba. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Popote ambako kwamba utaona hapa mimi nikimridhisha huyu Mola wangu atanikasirikia, ufai kumridhisha. Hiyo haitwi ni radhi hiyo. Mwanzo atakaoangalia radhi za Mwenyezi Allahu radhin alayka am sakhitun anka. Je, Mungu atakuridhia kwa hilo ulifanyalo au atakukasirikia? Ikiwa Mungu atakuridhia, mridhishe. Ikiwa Mungu atakukasirikia, mwache akasirike. Na ridha Allahu ghayatun la tudrak, la tutrak. Wa ridha nasi ghayatun la tudrak. Kuwaridhisha viumbe ni jambo haliwezekani, na kumridhisha Mwenyezi Mungu ni jambo lawezekana. Kwa nini tuache liwezekanalo kwa lisowezekana? Kumridhisha Mwenyezi Mungu ni jambo rahisi sana, lakini kuwaridhisha viumbe tabu sana sana sana. Kwa hiyo yatakiwa mwenye akili angalie liwezekanalo hata lisowezekana, liwezekanalo kumridhisha Mwenyezi Mungu. Kadhalika utakuta mtu akiwa uko kazini atafuta namna gani mimi nitakuwa kipenzi kwa bosi wangu, na kadhalika bosi naye pia hutafuta ndiye akiwa ana akili namna gani naye atakuwa kipenzi kwa wafanyikazi wake. Sasa kubwa zaidi, sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, tushajiuliza ni mambo gani mimi ambayo kwamba nikiwa nayo nitakuwa kipenzi kwa Mola wangu? Au hatuoni umuhimu wa sisi kupendwa naye? Maana mwenye mke ana umuhimu. Lao hapa tukatangaza leo usiku kuna mada tunataka tuzungumzie Kuna mada tutataka tuzungumzie ya namna gani mume atakuwa ni mpenzi kwa mkewe. Kama ataka kusilimu msilimisheni, haina haja kuletwa kwenye mikrofoni. Nafikiri msikiti hautotosha tukizungumza leo siku tunataka tuzungumzie mada ni namna gani mume atamiliki moyo wa mkewe. Kuna mambo ambayo kwamba ukitaka uwe kwa mke wako wewe number one, basi nafikiri msikiti hautotosha, kwa sababu kila mmoja aona ni muhimu. Mimi nataka niwe napendwa na mke wangu, lakini hili wallahi ndiyo muhimu, na ndilo alilonena Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa Taif, amepigwa mawe, wamemtoa, wamewatoa wale wahuni wao, wakamtukana, wakampiga mawe, wakamtoa damu. Lakini angalia alipokuwa yuamwambia Mwenyezi Mungu, alimwambia Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati. Ya salam, angalia mafundisho mazuri. Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati. Angalia, hakumwambia ya Rabbi na kushtakia hawa watu nyanyasa, wanidhulumu, wanipija. Mimi siwashtakii wao. Kwanza yeye hashtakii kwa kiumbe. Ingekuambia jamanini, angalieni hawa watoto wenu wanipiga mimi. Mimi sikuja kuwatukana, mimi kuja kuwalingania tu, lakini angalia namna gani wanitukana. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam namna atufundishavyo. Lam yashtaki nnas ila rabbihim wa lam yashtaki nnas ila nnas, hakuwashtakia watu kwa watu wala hakuwashtakia watu kwa Mola wake. Hichi ni cheo kikubwa sana. Namna gani wewe unapofikiwa na matatizo utakwenda kushtakia nani? Seme mwangalie mwanao, la la la, Allahumma inni ashku ilaika, mimi nakushtakia wewe dhafa quwwati, udhaifu wa nguvu zangu, mimi sina nguvu. Hakumwambia ya Rabbi hawa wamenifanyia, mimi nashtakia kwako kwamba mimi sina nguvu. Wa qillata hilati, sina uchache wa mipangilio yangu, sina namna, sijui namna ya kupangilia chochote, sina ujanja wowote, sina werevu wowote. Na kubwa zaidi, wa hawani ala nnas. Ya salam, wa hawani ala nnas, sio watu kunidharau mimi, mimi nadharurika kwa watu. Kuna tofauti ya ibara kwamba watu wanidharau ni tofauti. Mimi ni mtwevu, mimi ni mnyonge, mimi ni dhaifu, mimi siheshimiki, mimi yeye aona upungufu kwa kwake, haoni upungufu kwa alomteremsha upungufu, na hakuna alokamilika kama yeye sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna alokuwa na nguvu, hakuna alokamilika, halokuna alokuwa na cheo kama yeye. Lakini atufundisha sisi ummati wake, wakati tunapopatikana na matatizo, wakati tunapopatikana na mitihani, uwe neno lako si kwa watu, kwako we mwenyewe. Wahawani ala nnas, anta rabbi, anta rabbi, wewe ndiyo mlezi wangu, wewe ndiyo mnategemezi yangu, wewe ndiye mola wangu. Wa anta rabbul mustadhafin, na hii ndiyo hakika. Wa anta rabbul mustadhafin. Wajiona wewe mnyonge, kuna watu wa kufanyia vitimbi, kuna watu wa kufanyia khila, kuna watu wa kufanyia njama hizi na hizi. Anta rabbul mustadhafin, kila mnyonge mola wake ni wewe. Ila man takiluni, wanitegemeza kwa nani? Ila baidin yatajahamuni, mtu aliyokuwa mbali na mimi anishambulie. Au ila aduwin malaktahu amri, au wanitegemeza mimi kwa adui ambao jambo langu walitegemeza kwa adui. Malengo ya haya mashtaka ya ushtakia wa Mola wako ya Rasulullah ni nini? Ni haya, in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Ya salam, ya salam. Hapa ndipo watu mwenye imani huangalia, in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Lolote utakalokulipata mwanzo tazama kwa Mola wako una nafasi gani, kwa Mola wako uko katika matukio gani. Ikiwa hakuna hasira na likufikie lolote, Wangapi wafurahia mambo Mungu hayamfurahishi? Kwambia nimepata dili, nimepata zare. Na dili yenyewe na zare yenyewe ya muudhi Mungu, yafaa kuitwa zare hiyo? Yafaa kuitwa dili hiyo? Angalia Mtume swalla sallam apata matatizo, lakini asema illam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Maadamu wewe huna hasira na mimi sijali atakao kunifikia. Sioni ni matatizo, sioni ni mtihani. Kwa sababu gani? Muhimu ni kuwa yeye ni bado ana nafasi ya mapenzi, bado ana nafasi ya radhi. Kwa hiyo Muislamu ambaye kwamba yeye akubali kwamba ni Muislamu, lazima atafute ni mambo gani mimi nitakuwa kwa Mola wangu niwe ni kipenzi, niwe nitakuwa ameniridhia Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Tuliwahi kuelezea jambo moja, tukasema katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika sababu ya kumpenda mja wake ni mja kuwa ni muhsin, wallahu yuhibbul muhsinin, baada ya kutuambia wa ahsinu. Bal aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambiaje? Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Siku zote ukitaka rehma ya Mwenyezi Mungu iweko na wewe mwenyewe, Mwenyezi Mungu ashasema inna rahmatallahi, rehma za Mwenyezi Mungu, sikitiko lake, qaribun minal muhsinin, iko karibu sana na wale ambao kwamba wao ni muhsinin, hufanyiana wema. Na ihsan ni antafu amman dhalamak, hii ndio ihsan, antafua amman dhalamaka. Afu katika lugha ya Kiarabu, kwamba lugha ni pana sana, kuna kumsamehe mtu baada ya kukutaka msamaha. Hii sio makusudiwa. Hii ni yaitwa ghufr. Mwenyezi Mungu asemaje? Wala man afa wa ghafara. Kuna afu na ghufran. Ghufran ni kumsamehe mtu baada ya kukuomba msamaha, amekuomba msamaha ukamsamehe. Lakini afu ni kumsamehe mtu haja kuomba msamaha, hataki kamwe. Yeye hataki hata mimi nimsamehe. Mimi namsamehe kwa sababu mimi ni muhsin. Ihsan si kumsamehe anayokutaka msamaha. Ihsani ni kumsamehe yule ambaye yeye hataki msamaha, kwa sababu wewe ni mtu wastahiki kufanya ihsan. Na ndiyo tukaambiwa ahsin ila nas, wafanyie wema watu. Ikiwa wale uliowafanyia wema wastahiki kufanyiwa wale wema, umewafanyia watu wanaostahiki kufanyiwa wema. Ikiwa wale unaowafanyia wema hawastahiki, wewe wastahiki kufanya wema. Wewe wastahiki, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atambua ile ihsani yako. Ajabu kwa kuwa kuna Waislamu wao hata ukamtaka na msamaha kwambia mimi sikusamehe, sikusamehe hapa duniani na kesho akhira mimi sikusamehe. Kwani wewe kesho akhira iko mikononi mwako? Kweli utakwenda nayo wewe kwambia ya Rabbi, mimi sitaki kumsamehe fulani? Wewe rudi kwa Mola wako, lakini kuwa mkweli. Nakumbuka safari moja kuna bwana mmoja aliniuliza, akanambia, ustadh, mimi nimemkosea fulani na nimemwomba msamaha mara nyingi, hataki kunisamehe, mfanye nini? Nikamwambia, wataka nikujibu kweli? Uko tayari kweli? Ananiambia niko tayari kweli. Nikamwambia, kama ulikuwa wamdai mtu na una haja nazo zile pesa sana, na wajua lao ukimkariria kila siku mwisho wa kwisha atakupa, utasema mmechoka, atamkariri kila saa, basi zisiwe pesa kwako ni muhimu kuliko msamaha. Wajua saa nyingine sisi tujidanganya sisi wenyewe nafsi yetu. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia i'dilu huwa aqrabu litaqwa. Wakati wewe ni pesa uko tayari kwa njia utatuma huyu utume na huyu, jamaa mwambie hebu zungumza ni naye tafadhali, anisikitikie, mmekuwa na shida, nimetokewa na matatizo, nahitaji pesa, lakini msamaha, bwana mimi namwambia shauri yake bwana, akae nao msamaha wake, mimi sina haja nao tena. Ha? Wewe kweli kweli wataka msamaha kweli, wajua maana msamaha? Wewe ni juu yako kujitolea, kisha mwatie Mungu. Mungu akiona ukweli katika at-targhib wa tarhib, Kuna hadithi ya kuwa Mtume swalla sallam asema kuna watu watawaomba wenzao msamaha, lakini kwa ukweli wale watu wasiwasamehe, lakini kwa kule wao kutaka msamaha kwa wingi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatungukia, atawatengezea nyumba siku ya Kiyama, nyumba kama ile yule uliomkosea siku ya Kiyama atakuwa akiona ile nyumba yeye tu, amuulize ya Rabbi, hii nyumba ya nani? Mbona nyumba hii nzuri sana? Asema hii nyumba ni ya ule mtu ambaye kwamba amekosewa, hawezi kusamehe kabisa. Ha, huyo hana akili, apewe nyumba kama hii na asisamehe. Mwenyezi Mungu amwambie kama wewe, kama mimi hata kama mtu amenikosea kosa gani, nipe nyumba hii nitamsamehe tu. Ambie haya, tukua yako fulani, kwa sababu ushamwahidi Mungu, hakuna tena, hakuna haya Rabbi kama ni wewe basi, hakuna. Haya ni hapa duniani umepewa khiari, kule hakuna cha khiari tena. Lile lile alokuzungumzisha Mwenyezi Mungu ndio hilo hilo. Khalas. Si ulimtaka msamaha? Kule kumtaka msamaha na ukawa mkweli, hukuchoka kama ulivyo zaidi ya ulivyokuwa ukimdai ule unamdai na haja ya zile pesa ulikuwa wazitaka. Lakini wewe mwenye kusamehe, wallahi lau wayua daraja ya msamaha unaotoa wewe, lau sisi tutayua ni daraja gani twapata kwa kutoa msamaha, tungetamani kila yeo tukosewe tuwe twatoa msamaha. Kwanza nikupe hichi kiswa, sikiza sana hichi kiswa, faida ya kutoa msamaha. Safari moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikaa na watu maswahaba, yani bakhti yao maswahaba, wallahi hakuna watu waliopata bahati katika ulimwengu wote alioumba Mwenyezi Mungu kama maswahaba. Sahaba asifanye lolote, ile kuwa aliwahi tu mara moja kuketi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayatosha. Wewe fanya utakalofanya, huwezi kufikia ile daraja ya kuwa yeye aliwahi kuketi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi hili tu nalikutosha. Ameketi na wao, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba, yadkhulu alaykum alana rajulun min ahli aljanna. Ibakhtabu, hivi sasa kuna mtu ataingia hoyo wa peponi. Hapa pengine kuna suala, je, wale walioketi kwa mbele ya Mtume alikuwa si wa peponi, mbona amkusudie hoyo? La, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kuna darsa ataka kuwafundisha wao na atufundishe na sisi. Wale pia wa peponi. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha marartum bi riyadhil janna farta'u, mukipita katika mabustani, katika mashamba ya peponi lisheni. Wakamuuliza wama riyadhul janna, hayo mashamba ya peponi ni yapi? Akawaambia ni sehemu ambayo hutolewa madarasa. Sasa kuna sehemu nzuri na mwenye kutoa darasa nzuri kama sehemu anayotoa darasa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo ndo shamba bora, hilo ni bustani la Firdaus al-A'la. Akaingia bwana, kawa maswahaba yao wote wakawa na hamu, nani watakao kuingia? Manake wakiangalia Sayyidina Abubakar huko, Sayyidina Umar huko, Sayyidina Ali huko, wale maswahaba wakubwa wakubwa wote wako. Mtu gani huyo ambaye kwamba akaingia bwana hajulikani ana activities zozote, hatoi mihadhara, hana zaka atoao, hapeleki wagonjwa hospitali, hayajenga nyumba ya mayatima, ni mtu wa kawaida tu kama namna saa ingine sisi tunavyoona watu wa kawaida tu, watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Wengine waweza kumuona mtu wa kawaida, lakini kwa Mungu ana cheo ambacho kwamba wewe huwezi kukijua. Hapa tunaonyeshwa namna gani kuna watu wana siri baina yao na Mwenyezi Mungu, si yoyote ijuao, lazima tumuheshimu kila mtu. Akaingia yule bwana Abdullah bin Umar, akamtazama akasema, huyu simuona tu mimi, huyu msikitini akaenda zake, hana chochote cha zaidi. Siku ya pili kwenye darasa Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie tena masahaba, yadkhulu alaykum alana rajulun min ahli aljanna, hivi sasa kuna mtu atawaingilia ni mtu wa peponi huyo. Asema wajana tumemuona na waleo, akaja yule yule wajana. Mashallah, bakhti yake. Mungu atujalie na sisi tuwe ni watu wa peponi. Sikiza hii sifa, ukitaka kuwa mtu wa peponi sikize, sikiza kwa makini. Ukiwa nayo hii ni utakuwa waishi. Nimewahi kuambia sana, Kuna watu hapa duniani waishi na sifa za peponi na kuna watu hapa duniani waishi na sifa za motoni. Ni wewe mwenyewe ukitaka kuwa peponi ni hapa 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 hapa. Peponi hai kwa dua tu, wewe sifa. Ukitaka hapa hapa sifa moja, wanazana ma fi sudurihim min ghillin. Sifa ya peponi kwamba hakuna chuki. Ikiwa huna chuki wewe hapa, ni kwamba hapa hapa duniani wewe waishi na sifa za watu wa wapi? Wa peponi. Akaingia huyu bwana, na Mtume swalla sallam haelezei huyu ana kadhaa huyu ana basi. Kama atakwambia msomeni huyu mtu ana tabia gani, ni mwamuona tu, lakini ana tabia hawashinda huyu. Siku ya tatu Mtume swalla sallam uko tena kwenye darasa awaambia, yadkhulu alaykumul ana rajulun min ahli aljanna. Abdullah bin Umar akasema sasa hapa pate mimi nikafanya investigation yangu. Akamwendea yule bwana akamwambia, bwana, mimi nataka istidhafa kwako wewe siku tatu, kuna matatizo fulani, unipe muda siku tatu niwe mgeni wako. Yule bwana akamwambia tafadhali, ndo nyumbani. Abdullah bin Umar akanena, labda huu bwana hutushinda, badala ya qiyamu leili kwa miguu miwili yeye husimama kwa mguu mmoja, pengine thawabu nyingi. Kamwangalia yule bwana akirudi nyumbani uswali witri, akainyosha, akalala, akainuka kabla alfajiri akaswali tahajjudi raka mbili. Ule akaenda zake msikitini, hana hashiki hata mswahafu akasoma, hulala fofo. Ha, huyu amebashiriwa pepo, kumbe hulala namna hii. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akamwambia bwana, sikiliza, mimi nilikuwa kwenye kikao siku tatu cha Mtume sallallahu alayhi wa sallam, nikamsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema kuna mtu ataingia peponi, kuna mtu ataingia peponi, kila akisema waingia wewe. Nikakuomba niwe mgeni wako ili nitaka nijue kuna ibada gani ya zaidi usiku waifanya ambayo kwamba mchana sikuoni ukifanya, na kuona ukienda na shughuli zako msikitini tutaingia pamoja, huna rakaa za zaidi uswalizo, lakini nikakuona huna ibada nyingine yoyote ya zaidi ambayo kwamba pengine mimi nakuzidi. Akamwambia ni kweli, lakini mimi silali na katika moyo wangu kuna chuki ya binadamu yoyote. Kila nikitaka kulala humuinulia mikono Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Rabbi, mimi sina uweza wa kulisha maskini wala yatima wala teka. Uweza wangu natoa sadaka, kila alonikosea nimemsamehe kwa ajili yako ya Rabbi. Hii ndio sadaka yangu nitoao. Halali ila husamehe kila alomkosea, na yeye hana chuki na binadamu yoyote. Ya salam. Leo tuulize mtu bana wewe usinitajie mbele yangu wewe, usiniharibie mudi. La haula wala quwwata illa billah. Kuna watu namna hiyo. Usinitajie bwana wewe, utanitoa kwenye mudi. Niache bwana, leo mwenyewe nimepanga nitakitoka hapa nitakwenda na lunch ya nguvu na dina ya nguvu. Oh, mimi sipendi hata kumuona. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Abdullah bin Umar alipoambiwa maneno haya akamwambia, bidhalika fuktana, kwa hilo ndio umetushinda sisi, kwa kuwa wewe huna chuki na yoyote, na kila kukoseao hulali ila wamsamehe. Hangojei akagongoa mlango, bwana samahani ninakusengenya. Ulinisengenya mimi nishakusamehe, sitaki hata uje kuniomba msamaha. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomsifu akamwambia, fabima rahmatin min Allahi linta lahum. Si kwa jingine, ni rehma ya Mwenyezi Mungu. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik. Hapa kwanza tupata darasa. Ukiona watu wakukimbia, angalia moyo wako, muamala wako na watu. Watu hawezi kukimbia ukiwa wewe ni laini. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, si kwa jingine, ni rehma ya Mwenyezi Mungu ulikuwa laini. Waambiwa kila alokuwa akimuona alikiona Mtume sahlul manal. Hata mtumishi aweza kuja akamshika mkono akamwambia twende ukanipeleke mahala fulani. Mtumishi safari moja Mtume swalla sallam alikuwa njiani akamwona mtumishi, mtumwa, slave. Sio mnaita namna hiyo watumwa wale, slave au slave? Ha? Slave. Haya, alhamdulillah kwetu hakuna, ingawa watu wafanya wendani wao kinguvu watumwa. Tatizo hili.
Takuja siku moja kuuliza, kuelezea namna gani watu hufanya watu watumwa na wao wazazi wao wamewazaa waungwana. Sasa Mtume swalla sallam akamkuta ule mtumwa hulia barabarani, akamuuliza una nini wewe? Akasema nimetumwa, pesa zimenipotea na kirudi nyumbani na hiyo nitakula kuni. Kuna watu hawana imani bwana. Kijana umemtuma kitu umepoteza senti, ayua tu kijana nkirudi nyumbani makofi. Na wewe umetoka huku nyumbani kijana amechelewa, limeshaanza upumbavu wake lile jini, lile korofi. Jana korofi, hemtoka taratibu kamuulizie, na ukimwona muulize kuna nini. Mtume swalla sallam akamuuliza umetuma kiasi gani kadhaa. Mtume swalla sallam akatoa senti akampa. Nenda kanunue. Mtume swalla sallam akaenda kwa ndia zake, akirudi akamdirika pale pale, uketizie hulia. Haya zimekupotea tena. Akamwambia la, hii nimenunua lakini nimechelewa, nikirudi kuni nitachapwa tu, hakuna budi. Mtume swalla sallam akamwambia twende, mimi nitakuombea msamaha. Huyo ni mtumwa na huyu ni mtume, ata kazi zake enda kumwombea msamaha mtumwa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kweli Mwenyezi Mungu aliponena wa innaka la ala khuluqin adhim, yuwatoka kwenda kumwombea msamaha mtumwa, aate shughuli zake zote aje. Sasa wajua kawaida mtu akimtuma mtu akiwa amechelewa huwa kadirishani saa zote kianga, mbona hajaja, mbona hajaja, mbona amechelewa, utakupika mtuzi sisi mpaka sasa hajaja, hebu angalia kwa huko. Sasa wale wamekaa, mara muona Mtume swalla sallam yuko mbele na yule mtumwa sema kuna nini leo, yule wa jana sijui amefanya nini tena. Wajua tena watu wenye dhana mbaya, sijui amejirisha nini tena, sijui amemuudhi nini mtume wa watu. Wakaingia ndani wakajibanza, na walikuwa wajua tabia ya Mtume swalla sallam, akija kwenye nyumba yuwagonga mara ngapi? Tatu. Asipojibiwa ya tatu sema hawa wako mbali, gonga tena. Idha sta'dhana ahadukum thalathan falam yudhan lahu falyarji. Ukitaka idhini ukibisha mara tatu hukujibiwa, hadithi yatuambia nenda zako. Na maana ukimpigia mtu simu miss call tatu tosha. He, mwana mtu kupigia miss call 15, he, basi tatu tosha. Hajasikia, ngoja tena tena, ana namba nyingine, ana namba he. Tumepewa kaida mzuri, kaida tamu. Idha stadhana ahadukum thalathan, ametaka idhini mmoja wenu mara tatu, falam yudhan, hakujibiwa, umebisha, hukufunguliwa mlango, faliyarji, rudi zako. Wakajua wao kwamba tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam na alikuwa na tabia akija, lam yastaqbil albaba, hasimami katikati ya mlango ukifunguliwa uone ndani walakin min ruknihi al-ayman au al-aysar, hukaa upande wa kulia au upande wa kushoto, hutegemea ile nyumba ina nafasi upande gani, lakini hakai. Kuna watu tena tayari na mato hivi, wewe bisha inamisha kitu kufunguliwa, pengine kuna mtu amekaa kisha pole pole, yani heshima. Angalia na adabu tulivyowekewa ya Uislamu, sisimame ukaufesi mlango kwa Mtume swalla sallam akagonga, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wale wakajibu kwa taratibu, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume hakusikia, akaita tena assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wale wakamjibu mara pili, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wakajua kwamba hii ya tatu pata potea ni hiyo hiyo. Baada hii mtume atashika ndiye ende zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wote wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume swalla sallam akamwambia, nimeita mara kwanza mara pili, akamwambia ya Rasulullah, wallahi tungejua kwamba na mara nne na mara tano taendelea hata mara 100. Ni mara ngapi tutamani tusikie sauti yako ikituambia sisi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, lakini tulijua hakika kwamba wewe kawaida yako hutaka idhini mara tatu, usipojibiwa enda zako. Lakini tungejua lau utataka idhini mara 100 tungekuwa twakujibu kwa siri mara 100. Kila ukitusalimia ya Rasulullah twaona amani imetushukia ndani ya nyumba yetu. Bakhti yao hawa watu kama hawa walikiambiwa assalamu alaikum na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Yo, kuna mtu tu kwambia mmesalimiana na kiongozi fulani, tena akapiga na picha snap, sijui ya mkula hiyo selfie, niko na fulani hapa. Jamanini, tufikirie waliokuwa na mtume walikuwa namna gani jamanini? Bakhti yao. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na yeye peponi. Tamani kuwa na yeye peponi. Ukiwa unataka kuwa na yeye peponi, shikamana na sunna zake, utakuwa na yeye. Mtume swalla sallam akamwambia, nimekuja sina lolote lililonileta ila kuja kumwombea shufaa huyu, alikuwa kadhaa kadhaa na kadhaa na kadhaa. Akamwambia, ya Rasulullah, hakuna lilokuleta ila kumwombea huyu msamaha. Akamwambia, hakuna liloleta ya Rasulullah, hakuna lilokuleta ila kumwombea huyu msamaha. Akamwambia, ila huyu kumwombea msamaha. Ya Rasulullah, tukushuhudiza hurran, tumemwata huri kwa ajili ya wewe, umetoka huko guu mwanda guu pili mpaka hapa kumwombea msamaha, na sisi leo tumemwata huru. Tumsalieni Mtume. Allahumma salli sallam alayhi. Wewe pengine mtu akwambie tu babangu aninipiga, twende kana malizana na babako. Angalia tabia hizi. Hizi ndo zilizoathiri watu. Alomwambia mwanamke, alimwona mwanamke Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu mzima amebeba mzigo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya umma, hunipi mimi nikakubebea? Akamwambia, nani tukulia. Nyumbani kwako ni wapi? Akamwambia, nyumbani kwangu mahala fulani. Akamwambia, basi mimi nitakukalia mbele, wewe nilekeza. Mwanamke mtu mzima, lakini hakukubali mtume kukaa nyuma. Leo ambia sisi tutatangulia. He? Mwanamke hatangulizwi, mwanamke atakiwa awe nyuma yako. Yeye ni Mtume swalla sallam, na ule mama ni mtu mzima, kinamwambia mimi nitakaa mbele, utakuwa ukiniambia left right straight left right. Lakini sisi leo kwambia sister, basi utangulie, mimi najuaje njia? He, baba we, hatari hiyo. Na we mwanamke ukiambiwa hayo usikubali, mwambie tangulia, mimi nitakwambia, kwani usikii wewe duko? Na kama hasikii mtamdara kama indicator, ukiona upande hunu yuwa ni kulia, ukiona upande hunu yuwa ni upande wa kushoto. Yule mwanamke mtu mzima akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wangu, naweza kukuhusia mambo kadhaa? Akamwambia naam. Akamwambia, hapa Maka kuna kijana hamkuliwa Muhammad. Eyo kijana ni mbaya, eyo kijana ni hatari, eyo kijana ni muovu, mekuya na mambo ya kutetesha watu, hana heshima, hana adabu. Akamponda Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo mpaka mwisho. Mtume akamsikiliza sallallahu alaihi wasallam kwa uzuri mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfikisha, akamwambia mama, haya ni hapa tosha, asante. Lakini mamangu, nitakuuliza swala moja, wewe muiwa wewe Muhammad? Akamwambia mimi simjui wala sitaki kumuona, sina mtu nsompenda kama huyo kijana. Akamwambia basi mamangu, utanisamehe, mimi ndiye Muhammad. Yule mama alilia akamwambia, wallahi kiwa ni wewe ndiye Muhammad, hustahiki hizo sifa wamekusingizia mwanangu. Na nyosha mkono, mimi nasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sasa huyu Mtume swalla sallam aambiwa, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik. Haya, tupatakapo ni hapa, fa'fu anhu, wasamehe, wasamehe. Kawaida mtu akiambiwa msamehe huwa amekufanyia nini? Ha? Mbona hamujibu? Amekukosea. Wasamehe, wamekuya kumtaka msamaha? Ha? Wewe wasamehe, usingojee wao kuya kukutaka tena. Ukiwasamehe si tu usitosheke, wastaghfir lahum. Ukisha kumwombea msamaha, ukimwambia mmekusamehe, usitomwambie ya Rabbi, mimi nimemsamehe na nakuomba na wewe. Hii ndio tabia ya ampendao Mtume swalla sallam. Yeye kwanza akusamehe, kwamba nimekusamehe na Mungu namuomba kadhalika akufanyie nini? Akusamehe. Kwambia mimi sikusamehe na Mungu hakusamehe. Hiyo si ya Mtume, hiyo izengelee mwenyewe. Lakini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hini mafundisho wale wampendao Mtume, wale wanaona kwamba wao ni wafuasi sana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jiangalie katika sifa hii, wasamehe kabla hujaomba msamaha, na ukisamehe wamuombea ule alikukosea. Fa'fu anhum, wasamehe basi ya Rab, wastaghfir lahum. Baada ukisha kumsamehe usitosheke wewe, mwambie na Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nimemsamehe huyu alonikosea, na nakuomba na wewe ufanye nini? Haya, ukimwombea msamaha basi mwambie Kila mtu mbalimbali ngoma. Mwayo maana mbalimbali ngoma, yani khalas, sitaki tena habari yako, sitaki tena mazungumzo na wewe, sitaki tena story na wewe, sitaki tena urafiki na wewe. Washawiruhum fil amr. Hoyo alokukosea na kuamrisha wewe msamehe bila ya kukuomba wewe msamaha, kisha muombee na msamaha kwa Mola wake. Si tu la tatu, usikate mawasiliano, shauriana naye hasa. Wajua huwezi kushauriana na mtu mpaka ule mkinai. Aweza kumshauri mtu hukumkinai? Waweza kumshauri adui yako? Wajua huyo hakupendi. Mtu akwambia mimi sikupendi dhati yangu, mwambie basi ndio nikushauri. Yaingilika akilini? Shati mshawara ni ule mtu ambaye kwamba ona kweli huyu aweza kunipa ushauri ambao kwamba ni wa kisawa. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia Mtume swalla sallam, wewe wasamehe hata kama wao hawajakuomba msamaha, wewe waombee msamaha kwa Mola, kisha usikate mawasiliano na wao, washawiruhum fil amri. Wallahi, ampendao Mtume swalla sallam ajiangalie katika mambo matatu. Vipi anayemkosea aweza kumsamehe bila kuombwa msamaha? Aweza kumwombea msamaha kwa Mola wake baada ya kuombwa? Aweza kushauriana naye baada ya hayo? Yaani ukiwa sema mimi na yeye khalas, tosha hapa, tosha tosha, bado hujakamilisha. Kwa hiyo ihsan an ta'fua amman zalamaka, kisha wa an tu'tiya man haramaka. Hajanipa we mpe, hajanialika, mbona fulani bwana kumwalika harusi, yeye alinalika ipi? Sio wewe ni mja ambaye kwamba una tabia, wallahu yuhibbul muhsinin. Wewe wataka kupendwa na Mungu, asokualika mualike, asokupa mpe. Mtutia man haramak ni kumpa yule alokukataza, wajua yeye hataki kukupa, sio amekusahau, hataki, lakini mimi nampa. Hii ndio ihsan. Katika sifa za ya pili ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampenda mwenye sifa kama hini ni wenye kusubiri. Ukiwa na sifa ya kusubiri, basi ujue wewe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupenda kwa sifa kama hini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wallahu yuhibbu sabirin, katika suratu Ali Imran aya 146. Mwenyezi Mungu apenda wenye kusubiri. Kila anayesubiri ajue Mwenyezi Mungu yuampenda. Lakini hii subra ina vigawanyo vingi sana, lakini mimi nitakuelezea vigawanyo vitatu. Ikiwa wakati utatutosha tutaelezea zote, ikiwa haututoshi inshallah tuombeni uhai, niko na nyinyi. Subra ya kwanza, kusubiri, as-sabru ala taa au as-sabru ala taati llah, kusubiri juu ya taa ya Mwenyezi Mungu. Hii nyepesi sana. Kila mmoja apenda kuonekana uswali, kila mmoja apenda kuonekana utoa zaka, kila mmoja apenda kuonekana utoa sadaka, kila mmoja apenda kuonekana ushika tasbihi, kila mmoja ameonekana, yani kheri ni kitu ambacho kwamba mwanadamu mwenyewe hufurahia. Mashallah fulani akosekani alfajiri, mashallah fulani, kusubiri yula taa. Lakini kuna wewe kusubiri yula taa, wewe kuifanya ile taa, na kusubiri yula familia yako kuifanya ile taa. Waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha. Hapa ndipo pazito sasa. Ama wewe kufanya, wengi katika sisi alhamdulillah twaswali, lakini tujiulize ni swala, wake zetu, sitaki jibu kila mmoja, bali linsanu ala nafsihi, sitaki jibu. Je, wake zetu, watoto wetu? Kuna bwana mmoja alionekana mtu mzima, akenda henda tate tate. Unajua kwenda tate tate? Mama, wallahi sengine Kimombasa utushinda na Kiamu wengine hakifahamu. Yaani akenda amekuwa hupima ardhi, haisikani uzito kwa huku uzito kwa huku, maana henda huku akirudi huku. Lakini bado yeye lazima alfajiri atoke na watoto wake, adhuhuri atoke na watoto wake.
Maombi jamani, ni tabu hii ya nini sasa? Si watoto wenda asema la, Mwenyezi Mungu alisema waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha. Hakutuambia waamrishe wao tu, usubiri katika lile la kuamrisha, yani uhakikishe kwamba wewe wahakikisha wanao wamekwenda kuswali. Leo ni wangapi hata haulizi, hajawahi kuuliza nyumbani kwake, akiingia siku moja, mke wangu vipi, umekumbuka kuswali? Na mengine mtu aweza kukwambia, mume wangu kwani mimi si swali? Kukumbushana tu, ni kukumbushana tu. Hakuna kabisa. Na tuliwahi kuelezea mfano hunu mmoja, bwana mmoja ilikuwa mke wake kila akimwambia kuswali, na tujue manake mtu mara nyingi hukuuliza, ustadh, mke wangu kama hataki kunipikia, mke wangu kama hataki kunipambia, nafaa kumwata, lakini haulizi mke wangu kama hataki kuswali. Sasa wewe uliambiwa kitu cha kwanza, fadhfar bidhati dini, ukitaka kuoa angalia dini. Sasa so swali, kuna dini kweli hapo? Kuna swala bila dini? Ajabu, sijui dini gani bila swala. Na tujue sisi waume, wajua mume ikiwa haswali mke hataulizwa kiyama. Wewe ukiwa tariku swala mke wako hana neno siku ya kiyama, ule direct atakwenda zake peponi, hayamuhusu wewe. Lakini yeye ikiwa haswali hakuhusu wewe. Wewe waweza kuwa usende peponi na ulikiswali swala zote za suna na za faradhi, lakini kwa kuwa mke wako tu alikuwa haswali ukaenda motoni kabisa, 100%. Mke wangu mimi naswali, kwa sababu mke jukumu ni la nani? La mume. Lakini mume si jukumu la mke. Ielewe hiyo, ielewe hiyo. Lakini wewe mke wako huridhisha mahala fulani, hamridhishi Mungu wake hata shauri yake. Shauri yako wewe baba. Usiseme shauri yake, shauri yako wewe. Sasa kusubiri sisi katika taa, sisi tuwe hatusengenyi, sisi twatembea vizuri, sisi twafanya mema, lakini tuulize watoto wetu, wake zetu, je, wafanya ibada? Tusitosheke wafanya, wajua kufanya ibada? Mwambie mke wako, mke wangu we, mimi sijui kutawadha, hebu ndo niangalie, hebu tawadha unifundishe na mimi, au ndo niangalie na tawadha sawa sawa, utakuwa umemfundisha kimpango mpango. Sasa huyu bwana alikuwa mke wake hataki mambo ya kuswali, kila akimuuliza vipi, nasahau, mmeghafilika. Siku hiyo akamwambia mke wangu, mimi nasafiri. Tumekitoa hichi kisa lakini kukumbushana. Nenda wenda wapi? Ambaye nenda Nairobi. Na wajua kuna wake siku hizi, wewe ukitoka tu enda kazini mathalan hapa na Kibokoni, simu tatu ushakona, ushapita roundabout ya ngula hiyo roundabout ya Marikiti, ukipita tena ushafika posta, ushapita Makadara. La haula wala quwata illa billah. Wamezoezana simu kila dakika, huona simu ndo mapenzi, kila saa simu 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 simu. Haya nayo yana matatizo. Alhasil, ule bwana akamwambia mimi naenda zangu Nairobi. Ikawa ule mke kila akimpigia simu mume huiona haishiki, huiona haishiki, mpaka amefika Nairobi hakuishika. Siku ya pili ule bwana amwambia mimi nenda na kazi, inshallah siku ya pili nitarudi. Mpaka amerudi nyumbani hakushika simu yoyote. Akiingia mke kama totovu, kama kibora, mefurana. Mke wangu, kuna nini? Mbona ufurene namna hiyo? Uyafanya wewe ona sawa? Yapi? Mimi nimekupigia simu, hukupigia, ningekupigia hukuziona miskoli zako? Mmeziona. Ah, tena na umeziona. Sina nena mimi tena, sikutaki tena, sijui. Nikamwambia taratibu, mke wangu, nisamehe, ni kosa, nilikuwa busy, sijui hivi hivi hivi. Basi hata simu moja huirudishi. Akamwambia mke wangu, nina swala nitakuuliza. Hivi kweli wewe umekasirika kwa ajili ya mimi tu sikupokea simu yako? Akamwambia wallahi hakuna siku umeniudhi kama hini. Umenidharau sana. Mimi nakupigia simu na wewe hupokei, ni dharau kubwa sana. Mimi kutopokea simu yako ni dharau. Akamwambia dharau kubwa sana, hakuna dharau mbaya uliyoifanya kama hini. Akamwambia basi mke wangu, Mola wako hukupigia simu mara 5 kwa siku, wewe hupokei hata moja? Huoni na wewe umemdharau Mola wako? Mimi wallahi nilikiziona simu zako na sikwenda Nairobi wala sikwenda Mariakani, niko hapa hapa, mmeingia mahala tu nitaka nikupe darasa. Ikiwa simu mimi ni kiumbe, ukinipigia simu sikushika na kuudhi, uyue na Mola wako kwa siku ana simu 5 hukupigia, we hata moya huipokei. Mmezifahamu simu gani?
Allahu akbar, Allahu akbar, mbona huipokei? Ikawa ni darasa kwake. Kaona kweli ikiwa mimi nampigia mwendani wangu hashiki, basi na Mola wangu akinipigia ikiwa sikushika, ana haki anikasirikie, na mimi ni haki ya kupokea simu ya Mola wangu. Kwa hiyo usitosheke kuwa wewe wafanya taa, bal angalia na wale unaowasimamia, je, wafanya ibada? Insha Allah taala tutabaki hapa wiki ijao, tutaendelea inshallah kuelezea namna ya kwanza kuipanua zaidi kusubiri ila taa, na zibakiezo insha Allah taala tutazimalizia. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nielezee kabisa hapa.